Baba zangu na mama zangu, katika kero nilizokuwa nimeletewa hapa, mimi naomba twende hapa hapa tuzitatue zile tunazoweza kuzitatua. Nimeletewa kero hapa tawi la njia nne ambalo tayari limeshajengwa limefikia juu, na wanataka mchango kutoka kwa mbunge, sijui kuna papi, kuna kenchi, misumari. Mheshimiwa Diwani, mimi nitakuchangia 500,000 katika hili ili kuweza kuhakikisha tawi la njia nne tunaweza kwenda kuanza shughuli za kufanya. Lakini sambamba na hilo, wapo kina mama hapa, taarifa fupi UWT tawi la Chimwaga, wao wamekuja kusema kwamba wanahitaji vifaa vya shilingi 200,000. Mama zangu, mimi nikatae, nyinyi mmekuwa nani? Nyinyi ndio mabosi wangu. Mimi nitawapa hii shilingi 200,000 ili tuweze kuyasukuma maendeleo ya kina mama, au vipi? Lakini wako vile vile hapa watu wa UWT tawi la njia nne, wao wanahitaji mchango takriban shilingi 500,000. Nyinyi ndio mama zangu mlionilea. Na mimi nataka niwape siri tu. Mamangu mimi alikuwa mpishi mzuri sana wa vitumbua, na mimi ndo nilikuwa muuzaji wa vitumbua hivyo. Kwa hiyo najua thamani ya kina mama. Hizi 500,000 na mimi nitawachangia. Baba zangu, kuna tawi hapa limekuja la Chimwaga, kijiji cha Chimwaga, kijiji cha Uponda, taarifa ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Hapa mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata, na masikitiko makubwa sana kwa sababu hapa kuna eneo hakuna chochote kilichokuwa kimefanyika. Mimi niwaombe, shike shike na mwenyewe lazima uwe nyuma. Nendeni mkaanze kufanya shughuli za kimaendeleo ambazo sasa kwa namna moja ama nyingine mtakapoanza mnakuja kwa mbunge, na mimi kila alichokuwa amenijalia Mungu nitakuja kuwachangia. Kwa hiyo naomba nendeni mkajipange katika hili. Lakini kuna changamoto ambazo zimeletwa hapa kwa kupitia ngazi yetu ya kijiji, ni changamoto za msingi sana. Kuna swala zima la umeme katika kijiji cha Uponda, lakini sio kijiji, hivi itakuwa ni vitongoji. Mimi nataka niwaambie ni azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba vijiji vyote na vitongoji vyote ndani ya Tanzania vinakwenda kupata umeme. Kwa hiyo mimi niwaombe, huu umeme ulikuwa haupo kabla, si ndio? Lakini sasa tuna umeme katika kijiji. Nataka niwahakikishie umeme unakwenda vile vile katika vitongoji vyetu vyote. Mambo mazuri hayataki papara. Na mimi niwaombe tu mama zangu, niwaombe baba zangu, lakini na wazee wangu wale maarufu, tukiwa katika ibada zetu, tukiwa katika madua yetu, hata tukiwa kule katika mambo yetu ya mipogopogo, tuendelee kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na sisi hatuna budi kumwombea mama huyu ili sasa kuweza kuhakikisha anatuvusha kutoka hapa kwenda katika hatua nyingine. Na wote mliopo hapa ni mashahidi, japokuwa kuna wale ambao wanapiga piga kelele, lakini wote nyinyi ni mashahidi. Hakuna kipindi ambacho jimbo la Kibiti limepata fedha nyingi, ni kipindi hiki ambapo mbunge ni Mpembenwe na madiwani wenzangu wote 16 wa Chama cha Mapinduzi tumeweza kupewa fedha nyingi sana. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuweza kumwombea dua Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, wazee wangu hapa wamezungumza kuhusiana na swala zima la ujenzi wa ofisi ya kijiji. Nataka niwaambie, diwani ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata, na mimi najua hapa zinalimwa korosho nyingi sana, na mimi najua ufuta unalimwa kwa wingi. Mimi niwaombe, jishikeni mtakapoweza kujishika. Pale ambapo mtakapokuwa mmekwama, sasa njoeni kwa mbunge na mimi nitakuja kuwachangia, kwa sababu najua wewe kama ndio kaimu mwenyekiti wa kijiji una jukumu la msingi. Hebu fanya shimeshime kutoka hivi sasa mpaka tukiwa tunafika katika mwezi wa 10, fanya kitu hapo ili sasa tuweze kuona wananchi hawa wanaendelea kuweza kukupa dhamana na kukuchagua kuendelea kuwa mwenyekiti wa kijiji katika eneo hili. Baba zangu na mama zangu, pamoja na mambo mengine yote, hata kama iko kwenye linta bado kuna kazi na bado ifanyike. Ipo kwenye linta kwa muda mrefu sana. Baba zangu na mama zangu, mimi niwaombe, kuna swala la barabara ambalo limeongelewa hapa. Kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais ambayo anaendelea kuifanya, anajua kwamba barabara zetu sio rafiki, na kutokana na mvua kali ambazo zilikuwa zimeendelea, tulilisimamisha bunge kwa muda wa dakika 45. Tulikuwa tunaijadili na kuweza kuihoji serikali ina mkakati gani katika kuweza kuhakikisha inakwenda kurudisha miundombinu ya barabara. Mimi niwaombe sana tuendelee kuwa wavumilivu. Fedha tayari zimeanza kushuka. Tumepata fedha pale katika kata ya Bungu, tunakwenda kukarabati barabara ile ya kutoka Bumba kwenda kule Bungu kwenda Msoro. Lakini nataka niwaambie Hapa vile vile katika kata ya Mjawa kuna fedha zitakuja, lakini fedha hizi zinakwenda kutoka kwa awamu, kwa sababu athari za mvua zilizokuwa zimetokea nchi nzima na majimbo yote ya uchaguzi yameathirika na jambo hilo. Kwa hiyo mimi niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu, lakini hili naomba nilichukue, nitakwenda kuongea na meneja wa TARURA ili sasa kuweza kuona ni jinsi gani tunakwenda kuharakisha kuweza kuleta fedha katika kata ya Mjawa, hasa kwenye hichi kijiji cha Uponda, ili kuweza kuikarabati hiyo barabara ambayo imekuwa kero kubwa sana upande wetu sisi. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba mniamini nikiwa kama mwakilishi wenu, hili mimi nalibeba na kwenda kulifanyia kazi kwa karibu na nguvu zangu zote ili kuweza kuhakikisha tunakwenda kufanikisha swala hili, ili tuweze kuona baba zetu na mama zetu wakiwa wanatoka kwenda katika mazao, kwenda katika kulima, au wakiwa wanaleta mazao yao kwenye magulio, au wakiwa wanakwenda katika zahanati, wasio wanaweza kupata tabu. Na hili naomba nilibebe kwa kipao mbele cha hali ya juu, nikiwa najua kabisa adha ya kina mama na kina baba watu wazima inayowakabili katika swala zima la mambo ya usafiri. Wazee wangu, kero hizi nyingi sana zimesemwa hapa, lakini kuna kero ambazo zinahusiana na swala zima la tawi la Chama cha Mapinduzi Uponda chini. Baba yangu, mimi naomba tu wavumilivu. Najua ulizungumza kwa jazba sana pale ndani, lakini naomba tu wavumilivu. Yule Yakubu pale kwenye Qurani kuna kisa pale kizuri sana cha surati Yusuf, kisa tu Yusuf. Nabii Yusuf aliwahi kuchukuliwa na dogo zake, wakenda wakamtupa huko, wakamtumbukiza katika kisima. Walipomtumbukiza katika kisima, baadaye wakarudi kwa baba yao, wakaongopa kwa baba yao kama bwana Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Kumbe ulikuwa ni uongo tu. Baba yao aliyajua yale mambo aliyokuwa anayafanya. Aliwaambia fasbiru sabran jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Baba yangu, naomba tuwe wavumilivu, haya mambo yanakwenda kushughulikiwa. Tunaye mkurugenzi hapa wa uchaguzi ambaye ndiyo katibu wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ndio mwenye kanuni zote, yeye ndio mwenye kukijua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi niwaambie tu, katibu wa chama wa kata hii ana jukumu la msingi kuweza kumwandikia katibu wake wa wilaya kuweza kueleza malalamiko hayo, ili sasa kuweza kuona ni jinsi gani tawi hili linakwenda kupatiwa usajili. Na mimi nimeweza kuliulizia hili, nimeambiwa wakati matawi yanasajiliwa yalikuwa matawi yawe 6, lakini kwa bahati mbaya yalisajiliwa kama sikosei 5, hilo moja likawa halikusajiliwa. Sio kwamba limedharauliwa eti kule kuna watu wanaitwa nguruwe, hapana, tujiepushe na maneno haya. Mimi niseme tu ni utaratibu uliokuwa umejitokeza jinsi ilivyokuwa imekuwa, na ndio maana tawi lile likawa halijasajiliwa. Sawa babangu? Kwa hiyo naomba tu wavumilivu. Katibu wa chama, kazi kwako. Katibu wa wilaya yupo, fanya utaratibu ili tuweze kuitatua kero ya wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Baba zangu na mama zangu, hapa nilikuwa nateta na afisa elimu Mheshimiwa Diwani, hapa lazima tujenge shule ya sekondari. Hapa hakuna shule ya sekondari. Haiwezekani watoto watoke hapa wakipasi wanapanda mabasi wanakwenda moja kwa moja mpaka kule upande wa pili. Kule ni mbali, japokuwa kata ni moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, una jukumu la msingi, wewe ndio mwenyekiti wa maendeleo ya kata. Kaa na wenyeviti wako pamoja na wananchi, tengeni eneo, wekeni mkakati, anzeni, na mimi nitakuja kuwaunga mkono kama nilivyofanya kata ya Mbuchi na kama nilivyofanya kata ya Mwambao na kama nilivyofanya katika kata ya Msala. Haiwezekani watoto wetu wanaopasi hapa, japokuwa wapo katika kata hiyo hiyo, waanze kutembea umbali mrefu waende kuifuata shule ya sekondari. Hii kitu haikubaliki. Na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu nitafarijika sana mkisema kwamba mmeshakubaliana, mmelipata eneo, mkaanza michakato, anzeni japo kuchimba msingi na kufyatua matofali. Wakati mimi tunaijenga shule ya sekondari ya Mwambao, nilikwenda pale, nilikuta ushirikiano wa hali ya juu sana kati ya diwani pamoja na wananchi. Nimeenda pale, hakuna kilichopo. Kilichokuwa kinafanyika, kina mama walikuwa wanapika ugali, wakina baba walikuwa wanafyatua matofali na wengine walikuwa wanachimba msingi. Mimi nilikenda nikashiriki katika kufyatua matofali, nikashiriki katika kuchimba msingi. Nilivyoona juhudi zao, niliweza kuwapa mifuko ya simenti 300, nikawapa bati 150, nikawapa na nondo. Wale pale wamejenga shule, leo Mwambao kuna shule ya sekondari. Kwa hiyo hapa na mimi napenda tuwe na shule ya sekondari ili siku moja, uongozi huu ni sawa na koti la kuwazima. Mkishalichukua koti lenu, Basi na mimi nitakuwa natembea kifua mbele, na nyinyi mtasema tulikuwa na mtoto wetu Mpembenwe, tulipigana naye, tukashirikiana naye, tukajenga shule ya sekondari. Hiyo ndio legacy ambayo mimi nataka tuiache. Kwa hiyo mama zangu, nataka niwaambie hili nalichukua kwa karibu sana, lakini na nyinyi vile vile lazima muweze kujitolea ili sasa tuweze kuona mnakwenda kufanya kama iliyokuwa imeweza kufanyika katika kata nyingine. Inauma unavyoona mtoto. Mimi huwa natokaga saa 11 alfajiri nikitoka Mtawanya na kwenda Dar es Salaam, na wakuta watoto hapa maskini wanatembea kwa mguu wanakwenda kule shuleni. Hii haikubaliki.